This is beautiful.
Maisha ni testimony.
Oh yeah. Kule ni wapi?
Yeah.
Pazuri.
Let's create memories, beautiful stories.
Nishafanya uona nifanye hivi zikae chini yangu.
Tunacheka, tunaishi, tunapenda kwa moyo.
Oh yeah. Mtembea bure sisi wana.
Kabule.
Yeah.
Maisha ni testimony. Yeah. Let's create memories, beautiful stories. Tunacheka, tunaishi, tunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the G the best.
Huku ni majumba mazuri.
Na malocation. Ndugu yangu, mkiona zile picha za Instagram, hivi ndio namna ambavyo tunatafuta location. By the way, ni leo tu ndo tumepatwa na hicho kimuhemuhe cha kutafuta location. Wewe ulinitumia na nyimbo ya Chadi, umeipenda?
Si nimeonaga ile ulikuwa ulifanyia hadi challenge. Nikaona tena ndo kaitoa vizuri sasa.
Ah, hii itanifaa. Kaitoa ndefu yake, kaitoa vizuri.
Kaibadilishia. Kakaa serious studio.
Kwamba kagi serious.
Hapo kuvaa.
Merci Joe. Sovione toujours. Ni watu wanakula maisha. Huku kuna mijengo pao. Huku ukija ndo unawaza kujenga. Kuna viwanja hivyo. Leo ni Jumapili angavu kabisa guys. Sijui hata nimepata wapi kimwemwe cha kuvlog. Marhaba.
Mama.
Jamani, binti mkubwa hivyo anatuambia shikamoo.
Nimeshaanza.
Lakini unajua tumezeeka shoga.
Sasa ndo nakwambia jana kwenye naniliu kwenye michezo kuna kadada yako kameajiriwa ajira mpya mwasibu. Sasa ananiamkiaga bwana we, watu si wakamsikia tu, wewe huyu saizi yako bwana,
Mimi sipendi watu kazini wanasema shikamoo.
huyu saizi yako bwana, wewe unamwamkia wewe, umezaliwa lini?
Hivi kwa nini mtu unasema kazini shikamoo?
Ananiambia kazaliwa 98.
Ah, wewe asitue kidogo.
Ananiamkia mimi, nikamwambia mwa usijali, wewe amkia tu.
Shikamoo tunazipenda.
Shikamoo utaiacha mpaka pale utopojihisi na wewe ni mkubwa.
Salama shikamoo.
Sasa huyo mwasibu wetu yule Kajuma ananiambia, yaani wewe subuhi ukishapata na wewe mishahara zako hii miwili utamwona huyu mkubwa mwenye.
Miwili unaanza kupata shikamoo. Umesema ni wapi? Kwa huku kwa huku. Sema hili shamba linakuwa na machungwa hili, nakumbuka tulivyokuwa tunaenda Kingazi. Tulipitaga huku. Guys, Mbezi ni nzuri.
Tulipita nakwambia hii nyumba ilikuwa bado
Hivi kwa Banana Zorro ni huku chini.
kule
Upande huo. Mimi sijai kujua hiyo nyumba yake
kule, kama unaenda shule ya naniliu bana,
ya Kingazi. Basi ni mbali.
sio hapa. Mimi mwenyewe nadhani nilikuwa najua hapo sio hiyo.
Mimi nikajua ile nyumba hapo barabara.
Sasa kwa huko
Beautiful Mbezi. Wenzetu wanafanyaga evening walk kwenye barabara, si kwenye mapori, kwenye machaka.
sasa naona huku kuna kuga na mbwa huku.
Sema kumebadilika. Siku hiyo tulikutana na mbwa, ila sasa hivi sidhani. Hamna vibaka huku.
Naogopa simu yako
We.
bado deni.
Nitapambana. Oya.
Naambia baba subiri nilipe deni afu nakula,
Nimeamka poli.
maana kulipia kitu ambacho hauna.
Hauna. Nimekumbuka simu ya mama Amina, watu waandike kwenye comment. Jamani, mnunulie Mama Amina simu hiyo ni ya mkopo. Na msanii wa Doto Magari, unajua msanii wa Doto Magari Dogolema. Si alikuwa anajua analingisha lingisha ile simu. Unajua zile simu mimi ambazo sizipendagi zile.
Zile macho nyuma.
Mimi nikiziona sasa simu za mkopo hizo. Ile sasa anaionyesha onyesha Doto Magari, wewe mnunulie simu msanii wako.
Kwanza Doto ni ana wasanii hadi hawajui majina.
Mwingine yule anakuambia sijui katoka wapi, kafupi fupi, kana avaagi shati, anakukifua wazi. Yule nani anasema Mungu wangu. Hivi na wewe kweli umekuja? Umemwona ndogo yema ana faidi. Mwenzana analishwa dagaa.
Wewe unajua mitaa ya watu hii hawanaga makelele. Ndio nimekuja kuleta kelele. Ila ni pazuri Mbezi jamani. Mje mjenge huko.
Hapa ndio kule wanafanya sherehe kule. Kwa mama nani.
Ah, ndio wameweka pale ukumbi. You guys. Sema wiki hii nina content hizi tatu za kupost guys. Content creator kwaga anawaza tu wiki hii nitaposti nini?
Utaposti nini?
Ya nina video tatu guys zinakuja. Moto moto.
Huku ndio kwa kina Latifa, kwa kina Mkombozi.
Anakaa huko nyumba gani? Tumpite tumsalimie. Unajua huyu mdada mimi sijamuona.
Hapo.
Atakuwa hayupo yule sana ni anakaa nyumbani.
Wewe sasa.
Wewe na wewe ndio unaongea kwa umbea, mimi nilikuwa nimeongea kwa wema. Anakuaga nyumbani. Kweli unaongea vibaya. Ile shule ya Mau ipo huko, si ndio?
Huku ndo hapo.
Guys, hii Mbezi ni nzuri. Hata mimi si nije nijenge huku huku. Kwa utajenga wapi shoga yangu?
Hapa mwenzangu.
Utajengea wapi?
Huku.
Wapi? Yaani ukiangalia
Kokote nitakopata kiwanja.
location Kibaha, maana sasa useme Kibaha, Bagamoyo.
Ndo hata yani sehemu yote mimi nikipata kiwanja nikikipenda basi. Hata ikiwa huku.
Hata ikiwa huku. Mimi napenda Mbezi, napenda Mbezi Goba, lakini sasa kushajaa eh?
We, Goba sasa hivi.
Nitakuwa na hela bwana wewe, namvua mtu. Si hata ukiwa na hela unamtoa mtu hata Kariakoo. Unashangaa. Mark my words, kama yule mkaka ambaye alirekodi video mwaka 2017 na akiwa na rafiki yake anamwambiaje, leo hatuna nauli. Hiyo video nitaitafuta guys. Alisema leo hatuna nauli wala hatuna hela. Namwambia rafiki yangu kwamba miaka 10 ijayo nitakuwa bilionea. Rafiki yangu aniamini. Na kwa hiyo rafiki yake alikuwa anacheka pembeni. Leo kweli tutatembea hata kwa mguu, lakini baada ya miaka 10 nitakuwa motivation speaker mkubwa, alafu nitakuwa na hela. Oya, huyo mwana sasa hivi hey, ana hela, motivation mkubwa, motivation speaker Africa, anafanya poa. Kwa maneno bana yanaumba.
Yanaumba. Haya, yaumba.
Hatari. Oktoba 29 tuna siku.
Maneno bila kitu. Unaongea nini?
Maneno bila kitu unaongea nini? Ila ngoti kaitwa BASATA. Nye iPhone najua. Sunkiss. Hatari.
Jamani, ndo rangi zetu hizo, sawa?
Guys. Hizo ndo OG. Hizo zingine mnazotuona huko. Kama hii.
Kama hiyo. Hiyo kitu ndo kama jana Latifa anapiga picha. Huyu sio mimi bana.
Kwanza nimemuulizaje Latifa? Latifa, mbona mwenzio kaposti hapo wewe sijaona picha yako? Eti subiri kwanza nifanyie finishing. Nimecheka. Eti subiri kwanza nifanyie finishing. Alafu maajabu.
Huyu sio mimi. Hii mimi sasa. Hapa nikifanyia update kidogo na kuamini.
Lakini hichi kiwanja ni kikubwa, kwa nini wenye viwanja huko hawajengi?
Na
Wenye viwanja hawajengi. Kama hiyo, kama imekuwa poli sasa.
hamna mtu anaweka kipande thamani.
Na kwa yule mamako mdogo tushapita.
Wangu ndogo.
Kile kiwanja cha mamako mdogo.
Kule chini, sio huku, huku haufiki.
Karibia na kwa Mama Junior.
Kwa Majuni sasa unakata ile njia pale walipokaa wale wamama kwa kuta.
Na wametuangalia. Wale wa mama.
Mbona unaogopa?
Wewe uogopi?
Mimi hata siwajibu. Nipo hata pressure pale namjua yule bibi nani tu. Bibi kina Grace, nani Grace. Mapacha wale.
Bibi au mapacha wasiofanana.
Basi.
Nasemaga hivi, napenda mapacha. Napenda nipate mapacha. Lakini hao mapacha wawe identical twins. Umeona kama wale Faiz sijui na Faisal.
Shikamoo.
Shikamoo. Kwa mfano wale Faisal na nani? Wale Twins Nation na wale Twins Star nawaangaliaga. Au twins wakina Ehe.
Mbona usema ukina wa Romi? Wale hawafanani.
Jana nilikuwa naangalia Roms Twins na wapenda. Wamefanana na baba yao kwanza.
Umeona? Napenda mapacha wanaofanana.
Kama tuko tofauti hawafanani. Ila kikaa mfuko mmoja wao wanafanana kila kitu.
Mmoja wanafanana.
Labda wanakuwa na kidoa tu.
Oya, wale Twin Star huwezi jua nani ni nani. Na wale waliofanana na Idris Sultan. Au Twin Star nilikuwa naangalia jana, huyo mmoja anaitwa Dennis. Alikuwa anapika chapati za ugali. Sasa katika kupika chapati za ugali yule mwingine akasema mimi kwenye hii idea simo. Basi wamevaa sare. Sasa watu mnavyo comment mta confuse, mtasema ni mimi ndio nimefanya. Ikabidi aende kuvaa kikoti chekundu ili ndio watu wasiconfuse kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Zamani kwa namuona huyu mmoja anaongea sana. Siku hizi tena huwezi kuwatofautisha. Ila wale Splash. So kwa sababu ona sasa hivi kawagei upande wa, lakini tu ulikuwa unaweza kuwatofautisha kidogo.
Kwa mama.
Yule Sherry alikuwa na mwili mwili. Guys, we are here. Tunazunguka kwenye viwanja vya watu.
Ushaanza, mimi sijui tafadhali sana.
Wewe huwafuatilii ma classmate.
Watu wapo kwenye
Vishandu vishandu jamani. Hii kushuti itaniponza. Hey, wow, this is beautiful. Oh yeah.
huku pameendelea.
Nyie Mbezi pazuri. Hatujaja muda huku pau. Tunaenda tu hivi hivi. Imagine this view. This is very beautiful view. Lakini ukipiga picha sasa hivi jua lipo upande huu ambao wa msitu. So wa hii view nzuri. Hey, guys.
Huku pameendelea hizi nyumba zote zilikuwa nne huku tulikuwa
Tulitembeaga hivi hadi wapi?
mpaka kule chini kwenye hiyo shule ya mawe.
Mbezi ni nzuri.
Sema vilima tu huku uwe.
Aise? Huku vilima ndo shida. Kwa mfano ndo nyumba yenu huko mbali na barabara. Unapata tabu kama wanaokaa huku hadi waende kwa Ndodi.
Wanaenda hapo kwa matuta.
Mataa hiyo. Haya, guys. Kwa hiyo tupige picha hapa au tuende mbele?
Hizi ziende. Mbele unajua mbele unajua.
Ah, unashangaa nyumba. Hii njia ukitokea unaenda wapi? Unaenda Kifuru au?
Huku ndo
Huko?
huku mawe. Sasa tulipitia hivi.
Kumbe. Kwa hiyo ndo tunaenda huku. Huku Kifuru. Haya, tuende huko Mau au tuende Kifuru.
Naenda kanisa la Kifuru.
Jua linatugeukia sasa, mwanga utakuwa. Anyway guys, let's piga stories. Story story. Wewe Pau, hebu nipige hapa picha. Unajua, njoo uone hapa. Njoo simame hapa uone. Umeona hili jua? Si pazuri hapa.
Upige uangalie huko. Uwe huko.
Niwe kwa huko. Kitambi kinaonekana? Kitambi kinaonekana? Ah ah. Ila sina sana. Sina sana. We, imagine guys. Google Pixel ina capture kali. Nitawawekea picha ambazo zimetufanya tu travel hii yote kuja kupiga. Another one.
That's uache, toa simu.
Another banger. Simu niiweke hapa. Ngoja nirudie kitambi.
The love you give in your embrace. I choose to live forever yours. My heart will stay loving you more each passing day. Hand in hand, we'll face the years,
Guys, twende location namba nyingine. Tumepigia watu walikuwa wanatoka hapo wanatuona. Na wale wamama wanapiga story juu hapa wanatusema. Si wanaotoka huko wanasema hawa watoto jamani. Hii sio kanisa la kina nataka niseme kanisa la kina Vai, kumbe sio huko. Guys, this location is beautiful. Umeona picha hizo nilizokupiga mimi zivonoma? Mimi ni mnoma. Ukiona marafiki wamedumu, siri kubwa ni nini? Siri kubwa ni nini?
Mmoja hajua kupiga picha. Ni mimi.
Sio mmoja. Wote wanajua kupiga picha. Wote wanajua kupiga picha. Jamani, mimi nampigia picha Pau mzuri. Sema yeye huwa haposti. Yeye ni mvivu wa kuposti. Mimi nipige picha saa hizi na iposti saa hizi. Yaani labda niwe sina bando au sina simu muda huo.
Hadi hii kanisa.
Kanisa. Anakujua ni mbona anakuangalia au vishandu?
Simu hizo wanangu.
Sio kwamba mdada mrembo.
Sijifanye unaangaliwa wewe. Wenyewe anaona mbona uiwekee upande huu?
Oya. Turu, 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 turu. Si ni wajinga? Ndio tumetoka nyumbani tukuja kuzurura tu hivi.
Na hata sijui tunaelekea wapi.
Tunazunguka. Huku hivi unaweza huku nahisi tena ndo kwa yule kwa kina Samueli.
Amwelewe.
Kwa yule mchungaji Nyarusi alofariki. Unamkumbuka? Mwinjilisti kishandu tena.
Anza tu.
Kwa hiyo hapa jamani, Pau hapa mwenye nyumba itakuwa alifariki.
Kwa nini?
Mbona msingi huu hapa? Alafu kule kuna makaburi mawili pale hivi.
Wapi?
Itakuwa ni eneo la familia. Naogopa guys, vishandu. Do you know what I mean when I say ni vishandu? What is vishandu? Tell people about vishandu. Vishandu is someone who ride boda boda or piki piki or motorbike, then he kwapua your phone. Why always wanakuwaga ni he sio she?
Sasa kuna mwanamke anaendesha bodaboda kweli ya ukishani.
Yeah, makaburi haya ndio nilikuwa nayasemea. Alafu kule kuna msingi ule pale guys, haujaisha. Means kwamba hii itakuwa ni eneo la familia, lakini ni mazuri. Makaburi kishandu mwenyewe anakuja taratibu. Guys, let me pause. Let me pause. I'm afraid. Huku oya.
Watu wanaendelea kujenga.
Oya, huku hatujaja muda Pau. Oya. Hivi unaona hivyo?
Na pale nini?
Hapa tukipigia picha zitatoka vizuri eh? Hapa tukipigia picha itatoka vizuri eh? Na ile view ile.
Ya huko.
Sema hapa jua lishapotea hapa.
Hamna huko. Kwambia mtu hela anakupa bila mjanja.
Mtoto mzuri, mambo. Mambo. Naitwa nani?
Kuna vilima ndo vinaongezeka.
Watoto wazuri wanacheza. Hii ni gari gani? Oya, huyo akipita nayo hapa umuoni. Sema hapa pauona. Kwani kule ni wapi? Pazuri. Huku ni kwa Richard Kifuru, si ndio? Au sio upande huu?
Dada.
Ah, kwa huku hawezi.
Hapo tena wanajenga.
Sasa hivi ni mwendo wa ujenzi. Tujifunze. Wewe unataka nyumba kama hii? Kama Eliudi na Biti. Mimi yangu ile ile.
Mimi nimekupeleka dada.
Aya. Ngoja mwenyewe bado sijaona. Nitakuonyesha ninaitaka. Ila huku kumeendelea hadi kuna maduka ya dawa nini. Wakati tunakuja kukua hivi.
Kama hivi. Mtu ambaye anatangaza kama hivi. Anajenga tu maframe.
Kwa mfano huyu amekatenga kaka kaeneo, atakuja kujenga
Kama hivyo mtu unaona anajenga zake tu frame na choo basi anapotea.
Anakuwa anakula kodi mdogo mdogo.
Kodi zake sasa ndio huko anachunga kuja kupitisha mjengo nyuma. Ufanyaje?
Hatari.
Kama hivi huyu ana kibanda
Mimi hapo kwa kibanda hapo. Sasa eneo lote hilo.
Sasa ile unarudia hapo huku unapajua wewe.
Huku sio si ndio nani hapo? Au ni mbali? Kwa Richard sio hapo. Sio kwa Richard.
Sijui mimi njia inatokea hapa, hebu tuulize.
Pa umekaa miaka mingapi Mbezi? 2000 na ngapi mmehamia huku?
2012.
Sisi 2017. Haya, nyie 2012 hadi leo hujui njia inatokea wapi. Sure.
Ah, wewe 2017. Au 2017 ni juzi.
Juzi. 2012 hatujui njia kweli. Ila
Ndio ile kila mtu akimaliza anakaa kwao, ukirudi ni nyumbani, nyumbani kazini.
kila mtu anarudi.
Njia hiyo hiyo.
Hii hapa kigorofa inajengwa pao. Hapa kuna jua zuri. Lakini pia location ya huku sio nzuri sana. Hata ninakuambia naweza nikafanya hivi.
Shoga yangu hapo
Nzuri
pembeni jua lipo huku kaa kwa hivi.
hivi.
Ai ai ai.
Paupo wako. Ai ai ai.
Ona nini ukadhalani.
Hiyo picha ana exaggerate ndio hii. Jamani. Asante. Jamani wamesikia.
Ona, mbona na hiyo?
Pau. Nipige picha nzuri basi mgongo mgongo basi. Jua lipige lionekane kwenye mkono wangu, you see?
Ah, kwenye mkono wako siwezi.
Sunset guys.
Kwenye mkono wako wakati unaekea juu.
Afu ujue Pau hivi.
Ekea pipi pembeni. Aya, nyosha juu. Shusha chini kidogo. Hapo aya ya. Ongeza juu. Pembeni. Juu.
Ah, hapa
Ah ah.
wewe ndo unyanyue simu jamani.
Ah ah. Sasa sasa kati akae katikati. Sasa mimi ninyanyue
Mimi mbona hapa naliona jamani, hapa ehe.
hapo.
Hizi picha msipo like hapo sasa.
Wewe sijui nikupige uone mimi nakuelezea.
Hapa huu nimechoka.
Haya, ona.
Ah, jamani, hizi mbwembwe zote
Unaona? Sasa ninakwambia ikae vizuri.
ila sio mbaya sana.
Wewe nenda. Nenda.
Leta nikupige wewe uone. Shida ya mtu ukiwa na rafiki ajui kupiga picha. Aya, weka kakopa upande huu wa huku nilokoweka mimi huko.
Huku.
Sogea huku kidogo. Kwenye ulikoweka mkono sogea wewe.
Wapi? Huku. Ah, nisogee mimi hivi.
Ehe, alafu weka mkono vuta huku.
Huku.
Ehe. Weka huku. Sogea hapa.
Unaona nilichokuwa nakwambia mimi?
Sogea hapa. Haya, weka tena mkono.
Inaonekana.
Ulipata mwanangu.
Eh?
Mpaka useti simu.
Setije, mimi huku nakenua meno, kumbe hata sura zote.
Ah, mwenzangu hapo ni kuchukua Insta Reels. Ngoja nichukue video.
Au ya kawaida usiweke kikopo.
Ya kawaida.
Umeona? Hayo ni uwezi kukibahatisha. Fanya uona nifanye hivi vikae chini yangu.
Ah, ulishike jua.
Eh.
Haya.
Inaonekana?
Eh, ngoja. Ngoja kidogo. Haya. Hem, geukia huku nione. Geukia huku nione.
Ah, huku nyeusi. Wewe fanya hivi ugeuka huku, alafu nyingine unafanya hivi. Wewe kwani wewe uelewi?
Nadondoka mimi.
Kwani uelewi? Hapo ulioni?
Hapo naliona, eh?
Ehe, alafu nyingine ufanye hivi.
Ah, okay. I can see. Haya. Mimi nataka video pa.
Tayari. Tayari.
Eh. Haya.
Ah, wewe huyu naye. Video. Ah, tayari.
Video kidogo.
Linakogatula hii.
Walivyojenga kubwa. Alafu sasa chini yani watu waliweka swimming pool ndani.
We.
Eh. Mimi sasa kama nini? Kama engineer.
Majengo. Mfanizi majengo. Turudi guys. Na kuzurura kote huku nimepata picha ngapi? Mbili tu.
Ah, goli picha mbili.
Hizo picha zinatosha kweli? Yaani kwa hii safari hapa.
Ona, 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 ona. Huyu wote ni wewe na nguo nyeupe hii. Huyu.
Hata sio nyingi wewe. Mimi napiga picha nyingi, chekisha vivivo vichache. Ila sio mbaya. Tumetembea
Tena pale pale. Tuangalie na
pale watatu timua sasa. Guys, thank you so much for watching our video. Like, comment, subscribe and share for more content, more interesting content. Leo ilikuwa tu ni tunazurura tu, it was a random kabisa vlog. Tulikuwa tunaonyesha jamani maeneo ya Mbezi, how Mbezi is beautiful. And as you all see, tumezunguka zunguka hii mitaa yetu, by the way, huwa hatutembei. Waambie watu bye.
Bye.
Subscribe.
A few moments later.
Guys, tangu mwaka umeanza sijaokota hela. Imagine guys.
Umeona buku.
Eti pangu anasema mwisho mwenyewe arudi. Oya. Oya. Mtembea bure si sana. Oya, mtembea bure si sana.
Bure.
Yeah, you guys, I've gotten my buku. Ndio yule baba kweli arudi. Nahisi yule baba ndo kaangusha. Hey guys, nilikuwa nimefunga video ndo uone hali ni ngumu. Imagine nilivyofurahia. Ona nimefurahi nikaanza kutoa simu baada ya kuokota. Natoa simu ili nirekodi. Guys. Hali ni mbaya. Nguvu ya buku.
From the moment our eyes first met, a bond was formed, a love set. In your smile, I found my home. With you, I'll never be alone. I appreciate the love you give. In your embrace, I choose to live.